Mwana Has_Billion, hatimaye DiamondPlatnumz amejitokeza hadharani na kuwashukuru Watanzania, lakini pia na kuwaomba radhi baada ya taarifa za yeye kuugua ghafla. Then tukaona baadhi ya video zikiwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha ikiwa amepelekwa hospitalini na madaktari ama watabibu akiwa wanamwelekeza nini cha kufanya ili kuweza kukaa sawa, na baadaye pia akawa amefuatisha yale ambayo alikuwa anaelekezwa. Sasa ninayo hii story kwa undani zaidi ikiwa imesogezwa na yeye mwenyewe na ukiwa ni ujumbe maalum wa kuweza kuelezea nini kilitokea, lakini pia ni kwa nini ilitokea, na akawa pia anaomba radhi kutokana na hiyo hali kuweza kumkumba, akawa ameshindwa kufanya baadhi ya vitu ambavyo alikuwa amevipanga. Naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye hii story, lakini kabla sijakupeleka nimkaribishe mwana Has_Billion ambaye ni mara yake ya kwanza kututembelea HBTV. Karibu sana, hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha tuungane wote kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
DiamondPlatnumz aliandika ujumbe ambao unasomeka kama ifuatavyo baada ya tatizo la ugonjwa ambalo lilimkumba, na baadaye tukaona kuna baadhi ya video zilimuonesha akiwa hospitalini ambazo pia unazitazama kupitia hii video. Then akawa amekuja ku clarify, kuweka wazi ni nini ambacho kilikuwa kinamsibu. Ameandika hivi: nawashukuru sana wote kwa dua na maombi yenu. Simu na jumbe zenu zimenifariji katika siku hizi za kuumwa kwangu. Sikujaaliwa kuwa na Xmas njema hasa mwaka huu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunibariki kuendelea vyema na leo kunipa nguvu ya kurudi tena rasmi kwenye mazoezi yangu ya Cheers 2023 tarehe 31 Disemba pale Ramada. Poleni kwa kuchelewesha na kuwachelewesha kuwatangazia bei na vituo rasmi vya tiketi, lakini ninawashukuru wote mliokuwa mkiulizia tickets mara kwa mara. Kwangu mimi huu ni upendo mkubwa, na ifikapo leo saa 10 jioni nitawatangazia rasmi vituo na viingilio vya kununulia na kuuzia tiketi, yaani vituo vya kuuzia tiketi na viingilio vya kununulia hizo tiketi. Shabiki yangu utakayependa kuhudhuria, jitahidi kuwahi kununua pindi tu nitakapoanza, maana uhitaji ni mkubwa na show hii haitokuwa live kwa TV. Akawa amewatagi Wasafi TV, akawatagi Wasafi FM, akawatagi WCB Wasafi, akamalizia na Cheers 2023. Hivi ndivyo ambavyo DiamondPlatnumz ameweka wazi ya kwamba ni kweli alikuwa anaumwa na ameomba pia radhi, akaelezea ni kwa namna gani ambavyo imemuathiri kwenye upande wa maandalizi ya show, lakini pia ameahidi kurudi kwa mara nyingine kuendelea na show kama ambavyo alikuwa pia amepanga. Na mimi kazi yangu ni kuendelea kumweka mwana Has_Billion karibia na update ambayo nakuwa nimeipokea. Of course hii ikiwa ni moja kati ya update ambayo imenifikia, pia nimelazimika kuisogeza kwa ajili yako. Yapi ni maoni yako mwana Has_Billion? Unalipi pia la kuzungumza kuhusiana na hili ambalo inaendelea mitandaoni ya kwamba DiamondPlatnumz alikuwa haumwi kwa baadhi ya watu? Niambie kwa njia ya comment.
Tupo na kiongozi hapa, tupo na rais kabisa. Maanake kitu hiki amekihakiki. Nani asemjua Timothy hapa? Nani kati yenu waandishi asemjua Timothy? Mimi ni mtu wa kwanza ambaye nilikuwa simuamini Timothy. Nilikuwa naona ni muhuni, mzururaji, ni mzulumati, kwa sababu nilipokea malalamiko yake kutoka kwa mkali wenu. Mkali wenu akaniambia maneno mengi. Ukisikiza upande mmoja ina shida. Nilivyopata muda kumsikiliza Timothy, the door was open for him. Kupanga ni kuchagua. Aliambiwa moja unapata hiki, mbili unapata hiki. Akachagua mbili kubaki nyumbani. Saizi anapambana mara kwa mchungaji, mara kwa wapi, ana shida. Lakini angalia watu waliochagua namba mbili wapo waliokuwa na Timothy. Kina Benedicta wale wapo Marekani saizi, wanabadilisha ndege, wanabadilisha makoti tu.
Kwa hiyo huyu Timothy kama umuelewi kwa haraka haraka, jipe muda, mtazame, angalia vitu anafanya. Nikatuliza kichwa changu, nikaongea naye masaa mawili, namuuliza inakuwaje na nini malengo yako unakuja na hii website, kwa sababu baadaye hii website itakuja na app kama vile itakavyokuwa Netflix, na yeye itakuja na app pia baadaye. Hata Netflix unajua ulianzia huko, walianza kwenye website. Unaingia kwenye website, una log in, una check movie yako, una enjoy, una off you go. Netflix walianzia huko mpaka baadaye wakaja na app sasa, ambayo ile app inakupa sasa uchambuzi mkubwa mule. Unaamua upande wa comedy, upande wa series, upande wa movie, upande wa action, yani kila kitu unajichagulia mule. Kwa hiyo hata huyu atafika huko. Kwa hiyo baada ya kumuelewa vizuri mimi nikajua tunapoelekea wapi. Nikaona tunaelekea kwenye nchi ya ahadi ambayo kila mtu anatamani kuwa hivi. Hapa kila mtu alichukizwa majina mabaya waliokuwa wanarushiwa Bongo Movie. Hata wewe Mheshimiwa Rais ulichukizwa. Lakini tulikuwa hatuna namna, tulikuwa tunajificha kwa sababu tulikuwa hatuna sehemu ambayo useme Bongo Movie anaweza akapata riziki yake. Ukisikia huku umeshia utasikia nguruwe huyo. Ukisikia kunasikia kunguru huyo. Ukisikia kunasikia nyumbu huyo. Ukisikia kunasikia hao wamejirundika. Unasikia hapa. Lakini sasa hivi hata wakisema wajirundike, wanasema sehemu nauza kazi yangu, wewe unauza wapi? Yaani anaweza akajirundika akasema sawa, mimi Bongo Movie nimejirundika, lakini movie yangu ipo Ticfy Prime. Ingia pale unaniona. Maana yake kazi inaonekana. Na swali kubwa alikuwa anauliza mtu kama Shamsa aliuliza mara ya mwisho umefanya movie lini? Anajitahidi kuzieleza kuwa nimefanya movie mpaka uende kwa Muhindi leo. Yaani mimi mtu hapa nikajihakiki kuwa Shamsa amefanya movie, niende kwa Muhindi niangalie katoa movie gani. Ni kazi. Lakini sasa hivi Shamsa anaweza akasimama kwa sababu watu wengi wanamnyosha kidole. Shamsa, wewe unafanya kazi gani? Unatudanganya unauza madira hapo. Lakini kuna shughuli zako za pembeni unafanya. Tunaona unasafirishwa huku unapelekwa huku unapelekwa huku au na unachofanya. Lakini Shamsa anafanya movie, tutaconfirm vipi kama Shamsa anafanya movie? Oh, nendeni sehemu fulani kwa Muhindi, nani ataenda dukani? Lakini leo Shamsa anaweza akasema mimi sidangi, nafanya movie kakangu. Tunakuuliza movie yako iko wapi? Anakuambia ingia Ticfy Prime. Kweli ukiingia pale unaikuta movie. Utaendelea kumnyoshia kidole? Watu hadi sasa hivi wanajiuliza Irene Uwoya anaishije? Si nyinyi waandishi mnajiuliza. Kila mtu anatoa kwake, sijui kuna tajiri gani, kuna tajiri gani. Kila mtu anatoa tajiri wake kwa Irene Uwoya. Lakini tunamjua Irene Uwoya ni Bongo Movie, ni msanii miongoni mwa nyumbu walioitwa na yeye alikuwemo, lakini sasa hivi wanakwenda kujihakiki kuonyesha kazi zao zipo wapi. Kwa sasa hivi Irene Uwoya hana shida ya kukaa kwenye Instagram akaya wajibu watu mimi nafanya kazi hii, hapana. Atakachosema ukitaka kunijua zaidi nenda Ticfy Prime utanijua zaidi. Mmeona tofauti unapokuja. Kwa hiyo mimi ujio wa Ticfy ni kuambia unakwenda ku add value. Unakwenda ku add value kwenye movie zetu. Na tunaposema tunakwenda ku add value, tunakwenda kuongeza thamani kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo hii itaongeza kipato, lakini itarudisha respect kwenye Bongo Movie. Kwa hiyo nini niwaambie tu, kama unataka kuingia kwenye kujionea movie, unaweza ka log in. Hata sasa hivi kama una chombo chako cha kompyuta, una simu yako ambayo ina support internet au ina support website, unaingia pale unaandika ticfyprime.com, itakujia pale, uta log in, utakisha log in au uta sign up kwanza, then uta log in, then utaanza kuangalia. Na sasa hivi kuna movie zipo za kutosha tu. Mimi nitatamani huku tukute Bongo Movie nyingi, kwa sababu kuna watu wana kazi nyingi zimekaa. Tusizidiwe na hawa wenzetu wageni, kwa sababu platform kama hizi wenzetu wanazikimbilia. Ila kwa upande wetu sisi na sisi tukizikimbia, tukijaza kazi zetu, tumejaza kazi zetu, tumejaza kazi zetu, tunajitangaza. Kwani wa Nigeria walitupiga bao vipi? Na wa Nigeria ni wengi sana, wana ma platform kule kwao, walizijaza movie zao. Kwa hiyo duniani nzima tukawa tunaziona. Leo ukitaka movie ya Nigeria ukiingia tu kwenye Google, ukitafuta kwenye website unazipata. Kwa hiyo ni sisi wakati wetu wa Bongo Movie sasa tuingie humu. Niombe kaka zangu Steve Nyerere, nimuombe kaka yangu kwa dhati kabisa Ray Kigosi. Najua unapambana unatoa movie lakini zinaishia Mburahati. Hapa ndio kwenda kujitangaza kidunia sasa. Tunakwenda kujitangaza kidunia. Na hii itamsaidia hata Steve Nyerere kurudi kwenye movie. Unajua Steve Nyerere aliondoka kwenye movie kwa sababu kulikuwa hakuna platform. Mpaka umtafute Muhindi aweke hela au utafute TV iweke hela. Mwanze kubageni, mwisho wa siku anakupa milioni 15. Mtu unaenda kushoot movie kwa milioni 7. Unaweza kushoot movie. Kuna mtu Bongo Movie kashoot movie kwa 8,500. Nilishangaa. 8,500 na shoot movie na imekamilika. Nikasema hii haiwezi kuwa movie.
Ah, hiyo haiwezi kuwa movie.
Kabisa, nilikataa mimi, lakini alishoot alimaliza, lakini baadaye nikaja kujua hatuna watu wa kuweka budget. Una shoot movie vipi kwa shilingi 8,500? Location katumia ya kwake, umeme katumia ya kwake, mtaa katumia kila kitu. Nikamwambia haiwezi kuwa movie, akaambia hapana, budget. Na katika 8,500 kabakiza 500 ya kumpa nauli extra mmoja alitumika. Imagine.
Has Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike.